Sema ni wewe Mungu unastahili kuinuliwa Jehova. Hatutasahau Bwana uponyaji ambao umetupa, ukombozi ambao umetenda Jehova, miujiza mikubwa ambao umetenda Jehova, ushindi wa ajabu umetupatia, hata kutuhifadhi katika wokovu. Hatutasahau Yesu. Pokea sifa Bwana, pokea heshima zote Yesu, maana Mfalme hakuna aliye kama wewe. Endelea kuinuliwa zaidi katika ibada ya leo. Endelea Bwana kusherekewa Bwana, tunakuletea sweet melodies Lord, because we love you. Wa Mungu tunakupenda kwa sababu umeendelea kutenda mambo makubwa. Pokea sifa, pokea heshima. Miminika uwepo wako, miminika nguvu zako, neema yako Bwana itubebe, kibali chako kiwe nasi katika jina la Yesu. Uhimidiwe na uinuliwe zaidi, na ni kwa jina la Yesu tunasema amen. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Sema amen. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Pigia Yesu tena makofi. Salimia mtu mmoja wawili, mkaribishe kwa ibada. Nataka tuweze kupata praise team, then tuingie kwa neno katika jina la Yesu. Salimia mtu mmoja wawili, mkaribishe kwa kiti, mkaribishe kwa kiti katika jina la Yesu Kristo. Wale tuko nyuma tunaweza karibia, itakuwa vyema katika jina la Yesu Kristo. I think akina Faith mnaweza kuja tusaidie wakina Nataka tuweze kumpatia Bwana sifa mbili na tutaweza kubarikiwa katika Yesu Kristo. Erikson, tuweze kuingia kwa hizo viti, itakuwa vizuri katika jina la Yesu Kristo. Are you happy today?
Ndio.
Watu wengine wanakaa ni kama wametoka pale shetani amewafunga akawakamata, umetoka tu huko ni kama kuhurumiwa, si ucheke hata kidogo. Ni wangapi wako na furaha ya Bwana siku ya leo?
Hallelujah,
Wangapi wanafurahia kuwa uweponi mwa Bwana? Nisikie nduru za Yesu. Nisikie nduru. Nitaimba haleluya asubuhi. Nitaimba haleluya jioni. Nitaimba haleluya haleluya na hata usiku. Nitaimba haleluya asubuhi.
Nitaimba haleluya mchana, nitaimba haleluya jioni, haleluya na hata usiku.
Twende sasa, twende, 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 weka mikono juu, weka mikono juu. Nisikie mikono, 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 twende. Nitaimba,
Nitaimba haleluya asubuhi, nitaimba haleluya mchana, nitaimba haleluya jioni, haleluya na hata usiku.
nitaimba, nitaimba, nitaimba Yesu, nitacheza.
Nitacheza haleluya asubuhi, nitacheza haleluya mchana, nitacheza haleluya jioni,
Basi tupatie watu wawili watatu high five, wakaribishe. Salimia mwingine, mwambie karibu kwa ibada leo. Kuna mambo makubwa Mungu anayafanya katika nyumba yake. Wale tuko kule nyuma, tafadhali nasema tukaweza kusongea karibu, tusaidiane na ushers, tutabarikiwa leo. Amen. Basi asanteni, let us appreciate our praise and worship. Wametupeleka vizuri, asante sana. Amen, amen. Tunaweza tukaketi. Bwana awabariki sana. Nataka nichukue nafasi hii niwakaribishe katika ibada ya leo. Amen. Bwana asifiwe sana. Nawakaribisha wote, kila mmoja, tukaweze kujisikia tuko mahali pazuri pale ambapo Mungu leo atatutembelea kwa njia kubwa na atatubariki sana. Amen. Wiki hii yote tumekuwa katika ibada, tumekuwa kwa maombi tukimwambia Bwana atusaidie kuingia kwa malengo yake ama ile divine purpose yake ambayo ilifanya sisi aweze kutuumba, na tukawa na wakati mzuri wa kwenda mlimani kuomba. Wale tuliomba tukiwa hapa, tunashukuru Mungu. Leo tunamalizia, na pia jana tukakuwa na wakati mzuri wa ibada na wamama, na tukaelekezwa na tukakuwa na wakati mwema wa kuingia kwa majira yetu na wa kuinuka. The theme was arising from our sleep. Amen. And I'm sure we have arose, si ndio? Wamama, si tumeinuka?
Tumeamka tayari, hatuko kwa usingizi tena, na Bwana anatusaidia. Kwa hivyo leo nafikiri leo tutabarikiwa sana, maana tulikuwa na watumishi wa Mungu. Nilisema jana tuko na jamii ya Pastor Munene pamoja na Pastor Mary, na wamekuwa baraka kwetu tanzia jana. Tumekuwa na wao, they have really blessed us. Tukiwa chini ya neema moja, tunatumika chini ya baba yetu Bishop Mwana kutoka kule Solid Rock kule Nakuru. Kwa hivyo hawa wanatumika chini ya hiyo mafuta, na sisi hapa tunachota hiyo mafuta, si ndio? Kwa hivyo mafuta zimekutana, na mafuta zikikutana ni kuboil, zikichoma, si ndio? Zikiinuka na kusonga mbele. Kwa hivyo leo kuna mafuta mengi, mafuta mapya katika nyumba ya Mungu, na nafikiri bila kuharibu wakati mwingi, maana jana tumekuwa na very good, tulikuwa tunauliza siku hii njua itasimamishwa aje tukaekae, lakini tukasema maana leo tuko hapa tutachota tena. Amen. Kwa hivyo natamani kila mmoja wetu tunapoenda kuwaleta, watatuhudumia leo kwa ibada hii na kwa ibada ya pili. Kwa hivyo naomba tutulie tu vile tuko. Wale ambao walipapas kuja ibada ya kwanza na tutoke ya pili, tafadhali ninakwambia tulia. Amen. Bwana asifiwe sana. Maana tutakuwa hapa siku hii yote na jioni tutakuwa pamoja na wao na wamama na wazee. Si nimesema mafuta leo inachoma na kuchemka. Amen. Si tuongee. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nataka bila kuharibu wakati niwalete watumishi wa Bwana, familia ya Pastor and Munene and Pastor Mary. Tafadhali let us be upstanding tunapoenda kuheshimu neno la Bwana. Tuwakaribishe kwa makofi mazuri sana. Tafadhali tuwakaribishe kwa makofi mazuri wanapoenda kutuletea neno. Amen, Pastor. Karibu sana Pastor.
Amen. Pigia Bwana kelele za shangwe ndani ya nyumba katika jina la Yesu. Naitwa Pastor Munene na nashukuru. Na kwa sababu nitaendelea kunena, wacha nimpatie mke wangu ambaye atajijulisha na atawasalimia in Jesus name.
Haleluya. Situweke mikono yetu pamoja kwa sababu ya Bwana asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Mimi nimefurahia kuwa katika nyumba ya Bwana. Sijui wewe asubuhi ya leo. Bwana asifiwe. Nataka hivi katika ibada uachage mambo ya unga na sukari pale kwa gate. Mambo ya mume alikugonga kofi unaacha hapo. Na rent na school fees kwa gate. Bwana asifiwe. Ndio ukiingia kwa nyumba ya Bwana unapata sababu ya kumshukuru na kumfurahia. Mimi nasikia ninafurahia. Nilipokuja EMALI niliacha Nakuru yote na vitu zote na takataka zote huko. Bwana asifiwe. Ndio niweze kuja kukutana na Mungu wa hapa. Bwana asifiwe. Haleluya. Moyo wangu umeandalika asubuhi ya leo kupokea kutoka kwa Bwana. Hata wewe andaa moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. So katika ibada hizi leo hatutakatiana umeme. Ambia huyo mwingine hakuna kukata umeme. Tukisema Bwana asifiwe mnasema amina ya nguvu. Bwana asifiwe. Haleluya. Nimeokoka asubuhi ya leo. Moyo wangu una furaha na amani ya Bwana. Amekuwa mwema katika maisha yangu. Naitwa Pastor Mary, tumetoka Nakuru chini ya Askofu Mwando na Reverend Jacqueline Mwando, na tunashukuru Mungu kuwa hapa. Bwana asifiwe. Na tunashukuru watumishi wa Mungu kwa sababu ya kutupokea. Tulikuwa tunasema jana ya kwamba hatukuwa tunajuana, lakini tumejuana jana jioni after kuhudumu. Bwana asifiwe. Na mioyo yetu imewapenda na imependa kanisa la Bwana. Tukae chini ya miguu ya Kristo tuweze kupakuliwa. Bwana aweze kuwabariki.
Amen. Tumpigie makofi mazuri in Jesus mighty name. Naitwa Pastor Munene, nimeokoka, nampenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. I'm blessed to be here. Unajua kile kinanifurahisha, ninajiambia niko EMALI. Yaani hata sijui mambo mingi, mimi nasikia kunaitwa EMALI. Sasa mimi hata sitaki story mingi. Mimi niko Ema.
Unajua huyu Mungu anakuchukua saa zingine anasema nitakupeleka picnic hata umekaa sana na Kenya ni yenyu na hujatembea. Enda mahali panaitwa Emali. That's how we landed in Emali. And it is so good to be here. Peter alisema si kutengenezwe tu nyumba hapa. Yaani aliangalia akasikia wacha tukaage huku. Huko nje mambo ni mingi. And that's why today we are here. Nataka kushukuru sana Reverend Mathias kwa unyenyekevu wote. We are so grateful. We are so humbled to be here hosted by you people. Pastor Maggie, my daughter anaitwa Maggie. Na tunataka kushukuru sana. Kama kuna mahali tumefika tukasikia tuko home, yani tuko tu home. Mtu anaweza fikiria tumekaa, and mimi napenda tabia ya Mungu kwa watu wake. Tulitumwa na Bishop last time, was it Naivasha? And then hata congregation ilikuwa inafikiria tunajuana na mtumishi wa Mungu kwa muda mrefu, na tumekutana the same day on Sunday. Bishop akatuma endeni munitangulie kabla nikuje mkutano. So mimi napenda tabia ya Mungu, vile anafanyaga watu, anasababishaga watu ni kana kwamba wanajuana kwa muda mrefu, lakini tunakuwa tunajuana huku juu. We are a family. So we are grateful to be here na kutupatia madhabahu. Mungu aendelee kuwatenda mambo mazuri. Asanteni. Situpigie watumishi wa Mungu makofi mazuri in Jesus name. Wapi wadada ambao tulikuwa nao siku ya jana kwa mikono nione? Women ambao ni virtuous women. Hey, God bless you. You made yesterday to be wonderful. Tunashukuru Mungu kwa neema. Na sasa wale pia tuko leo, tutacharge tupelekane in Jesus name, si ndio? Na Bwana atatubariki sana. Situpigie Yesu makofi mazuri tunapoketi katika jina la Yesu, kwa utukufu wa jina la Bwana. Uniruhusu niimbe wimbo mmoja ambaye naamini ya kwamba Bwana atatubariki kwa dakika chache tu, alafu nitakuwa nikilileta neno la Bwana. Amen. Mimi ni mwimbaji ambaye bado neema ya Bwana inanisaidia. Alafu nipe sauti na Bwana atakubariki. Pigia Yesu makofi yale mazuri. Nitasema ni kipindi tu na kinapita. Nitasema ni kipindi tu mimi nilichopitia. Moyoni nilisumbuka, nikafadhaika, ombi nikafanya, Baba mapenzi yako yatimizwe. Moyoni nilisumbuka, nikafadhaika, ombi nikafanya, Baba mapenzi yako yatimizwe. Nitakuinua Mungu, nikubariki Bwana, hadi mwisho wa mambo, utukuzwe maishani mwangu. Nitakuinua Mungu, nikubariki Bwana, hadi mwisho wa mambo, utukuzwe maishani mwangu. Kumbe naweza kumpenda Mungu tu, wanadamu wakanidharau. Kumbe naweza kumpenda Mungu tu, bali machoni pao ni machukizo. Na hapa sitanyamaza kuipaza sauti, mwana wa Daudi, Bwana Yesu unirehemu. Na hapa sitanyamaza kuipaza sauti, mwana wa Daudi, Bwana Yesu. Inua mikono yako namna hii. Nitakuinua Mungu, kubariki Bwana, hadi mwisho wa mambo, utukuzwe maishani mwangu. Nitakuinua Mungu, nikubariki Bwana, hadi mwisho wa mambo, utukuzwe maishani mwangu. Kuvunjika moyo ni kwa muda tu, kukata tamaa ni kwa muda tu, ghadhabu za Mungu ni za muda tu, bali rehema zake ni za milele. Kilio ni cha usiku, asubuhi furaha. Usifadhaike moyo wangu, msifu Bwana. Kilio ni cha usiku, asubuhi furaha. Usifadhaike moyo wangu, msifu. Tupige makofi.
Nitakuinua Mungu, nikubariki Bwana hadi mwisho wa mambo, utukuzwe maishani mwangu. Nitakuinua Mungu, nikubariki Bwana hadi mwisho wa mambo, utukuzwe maishani mwangu. Bwana ndiye mchungaji wangu tu, sitapungukiwa. Ya maji ya utulivu tu, yeye huniongoza. Hakika wema na fadhili zitanifuata, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Hakika wema na fadhili zitanifuata, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana. Piga makofi yako. Nitakuinua Mungu, nikubariki Bwana hadi mwisho wa mambo, utukuzwe maishani mwangu. Nitakuinua Mungu, nikubariki Bwana hadi mwisho wa mambo, utukuzwe maishani mwangu. Hili ni ombi la moyo wangu tu, e Mungu wangu, hili ni ombi la moyo wangu tu, Baba nisaidie. Ahadi zako ni ndio, tena ni amina, nikikungojea sitaaibika milele. Ahadi zako ni ndio, tena ni amina, nikikungojea Bwana sitaaibika. Pigia Bwana makofi. Nitakuinua Mungu, nikubariki Bwana hadi mwisho wa mambo, utukuzwe maishani mwangu. Nitakuinua Mungu, nikubariki Bwana hadi mwisho wa mambo, utukuzwe maishani mwangu. Pigia Yesu makofi yale mazuri. In Jesus name we thank God. Ambia mwenzako ya kwamba ni kipindi tu. Mgeukie mwambie tu ni kipindi tu. Mwambie ni kipindi tu. Na unajua wakati mwingine vipindi hazikuwagi tamu. Tayari nimeanza kuhubiri. Ambia mwenzako ameanza kuhubiri. Vipindi havikuwagi vitamu saa zingine. Vipindi. Ambia mwenzako vipindi. Vipindi zingine zinakuwa na madharau. Vipindi zingine zinakuwaga na kudunishwa. Siku moja jamaa alijitokeza na akawa amejijaza, anaitwa David. Alikuwa anasikia ndani yake ya kwamba there is something in me. Alikuwa anasikia ya kwamba mbona watu wa Mungu wanatukanwa tukanwa hivi? And the Bible says he had arrived. Na maandiko yanasema ya kwamba ndugu yake mkubwa akajitokeza akamwambia, brother, nini imekuleta area? Wewe tulikusababishaga ukuwe mtu ana huko. Hapa kuna kaaga watu trained. Hapa kuna kaaga watu ambaye wanajua kile wanafanya. Jamaa kwa staili ya kwani nimefanya makosa gani? Brother yake mpaka brother yake akafungua kinywa akamwambia kwamba we know your heart, unakuaga wicked. Kumbe mpaka brother ya mtu anaweza kuambia unakuaga wicked. Wacha hata church, nasema your brother ama your sister. Siku moja my sister aliniombaga 10 bob na sikukuwa naye by that time kwa sababu ni vipindi. Ha? Akanikodolea macho akaniambia kwani ulifilisikaga? Na saa hizo nimejitia moyo. I was going for a lunch hour town. Nimekanyaga mguu kutoka Nakuru PGH. Nimejaa roho. Nasikia kila kitu kinawezekana. Nasikia ya kwamba nimejaa neema. Lakini kipindi hakiniruhusu. Vipindi, ambia mwenzako vipindi. Sijui nitatumia jina gani kuelezea hii kitu. Yaani unakuaga wewe uko almost wewe na aibu. Ni kama brother na sister. Unajaribu kuiambia shindo, inakwambia nani? Unajaribu kuikondolea macho, nimekwambia ushindwe. Nikwambia my friend. Sisi tuko area. Tuko area tukutengeneza utokee. Glory. Nimejikaza naenda lunch hour. Sina fare, I am route 11.
Najaribu kuunganisha tu barabara kenye kanaweza nitoa haraka haraka. Maana ukipitia njia mrefu utapata wakisema may the grace. Na nasikia lazima kuna kitu kinatengenezwa ndani yangu. Kwa hivyo zile dakika nimepata kidogo kutoka kazini, kusalimia watu hakuna kusalimiana hivi. That's why nadhani watu wangetumwa kwa Biblia walikuwa wanaambiwa usisalimie mtu njiani. Maana kuna wengine wako na salamu zenye wanakatalia mkono. Habari ya masiku mingi, habari ya watoto, habari ya mume. Sasa unajaribu kujitoa mkono wa kuachili. Nilikuwa nasalimiana hivi haraka haraka. Maana lunch hour inakuaga ya 30 to 45 minutes. Na sasa ukihesabu ile distance nimetoka na pale natakana nifike, time itanigonga hapo katikati. Sijui naye my sister alikuwa anatoka wapi na stress zake. Do you know, mimi naona kama zilikuwa stress. Maana kuna language tunasemaga hii iko na mambo nyuma. Kwa hivyo akaniambia, akaniomba 10 bob, nikamwambia sina saa hizi my sister, na nakimbia lunch hour. Akaniambia kwani ulifilisikaga? Nikaona tukishinda tukiongea na mambo ya kufilisika, wewe filisika naye umetoa wapi? Umeniangaliaje ukaona kufilisika? Nikamwacha, nikaenda kwenye nilikuwa naenda. Bwana asifiwe. Nimesema kuna vipindi kama wewe bado hujaichekelewa na mwenda wazimu. Ha! Siku moja nililipa fare na hakuna kitu kingine nilikuwa nimebakisha kwa mfuko. At least nilikuwa najua niko na kafea, nilikuwa nimepanga nikishuka gari ninunulie familia yangu kanyama. Waenda wakule. Lakini vipindi nikalipa na noti ambayo imeshikana nikapea conductor. Sasa sijui kuliendaje, nikasahau kuitisha change na yeye akasahau kunipatia change. Ngoja niliposhuka gari, gari kagonga bum bum bum. Na mimi nimeshuka na amani kabisa, najua niko na pesa niingie kabucha. Unajua ukienda nyumbani at least ukiwa na kitu unasikia wewe ni baba. Nilipokuwa nimeshuka gari na imefika mpaka hapa ndio nikakumbuka hajanipea change. Nikajaribu kupiga picha. Conductor akafunga mlango hata ni kama asikii, gari ndio hiyo. Kajaribu kusema shetani ushindwe sana. Lakini ndani yangu nikaanza kusikia uchungu. Asijui mwenda wazimu alitoka wapi, alikuwa area. Penye tu nilishukia kulikuwa na mwenda wazimu. Ni kama wanajuaga hii mambo kwa ulimwengu ya kiroho. Wacha anichekelee, akajua ni vipindi. Ilikuwa kitu saa 1 usiku, ananichekelea mpaka anashika mbavu. Namwangalia hivi nasema, ambia mwenzako vipindi. And that's why today nimekuja kukuandaa katikati ya kila kipindi. You are not just a nobody. Hata ukipata, unajua kuna senye tulikuwa naenda kwa fundi town, umeenda kununua longi kwa roho safi, umepata kamia. Unakimbia town unakuta mtu ni kama alipangwa hapo na saitani, akae tu hapo akugandamia. Unavaa waist ngapi? 32. Pa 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 inafanywa pu, pu. Na ukiangalia kabisa sijui hata kunaendaga aje. Unaona ni 32. Ngoja ufike nyumbani. Ni kama zile rongi zilikuwa zinapeanagwa na wazungu. Vitu za bure. Unavaa rongi mpaka unaishikia hapo unashindwa shetani alitoka pande gani? Unasema si nilipimiwa nikaona size yangu 32. Ni vipindi. Bwana asifiwe. Siku moja, na nimalizia hapo tuingie kwa neno, maana nataka kusema kitu. Siku moja tumetoka na my cousin na tulikuwa tunaenda lunch hour. Lunch hour. My cousin alikuwa a manager mahali kazini, akawa amefutwa kazi, mambo imemuendea mrama, akatorokea kwetu Nakuru. So tukakaa na yeye. Sasa siku moja tumejiharakisha haraka haraka, mimi pia nimefutwa kazi, si yuko kazini, na yeye pia na umaneja wake amefutwa kazi, tukawa tunajiharakisha tuende lunch hour town. Lakini pale tunapitia, maana tunakaa kwa quarters ya hospitali, kanyumba kawenda wazimu ka hiyo hospitali kubwa ya PGH kamejengwa kwa barabara. Alafu wameangalilisha grills zake kwa barabara hapa.
So mwenda wazimu wako ndani, lakini anakuona ukipita nje kwa grills, maana amefungiwa kama ka prison. Sasa sisi tukipita hapo tumejitia moyo, maana two are better than one. Hallelujah. Two are better than one. Tunaendelea kuongea kwamba hatutaaibika, Bwana atatukumbuka, majira haya ni yetu. Lakini tulipokuwa tukipita hapo, waacha atuchekelee. Na ameshikilia chuma hivi. Tulipomwangalia hivi tukaona ni yeye. Akatoa maneno sasa, akatuambia kweli nyinyi mtatoboa. Hey, ambia mwenzako nitatoboa. Hey, ambia mwenzako nitatoboa. Na nikajua maneno inapiganako na maneno. Nikamwangalia, nikamjibu, nikamwambia tutatoboa. Na nikaenda, maana hata huwezi mtukana mwenda wazimu, juu tayari alikuwa ni mwenda wazimu. Tukaenda. Let me tell you, katikati ya vipindi bado sisi ndio hawa. Nataka ufungue kitabu chako sasa tuingie katika maandiko. Katika Luke chapter 1 verse 57. Dakika zinatukimbishaga hapa, lakini Bwana ni mwaminifu. Luke chapter 1 and verses 57. Oh, thank you. Nataka tusome hadi 60 alafu tuone vile Bwana anafanya. Now Elizabeth full time came for her to be delivered, and she brought forth a son. When her neighbors and relatives heard how the Lord had shown great mercy to her, they rejoiced with her. So it was on the eighth day, na hii mambo ya eight tulikuwa nayo jana, that they came to circumcise the child, and they would have called him by the name of his father, Zachariah. Tuendelee. His mother answered and said, "No, he shall be called John." But they said to her, "There is no one among your relatives who is called by this name." So they made signs to his father what he would have him called. And he asked for it. Wacha niache kuendelea hapo zaidi. Hebu turudishie hapo ambapo maandiko inasema it is verse 60. Turudishie verse 59 and 60. Nataka ushike hapa. So it was on the eighth day that they came to circumcise the child, and they would have called him by the name of his father Zacharias. And then verse 60. His mother answered and said, "No, he shall be called John." Baba, katika jina la Yesu, tubariki kwa neno hili katika mafunuo na katika usemi wa wakati na katika shuhuda zinazostahili. Kwa utukufu Bwana wa jina lako mwanzo na mwisho. Roho Mtakatifu, tuelekeze katika ukweli wote na utubariki. Katika jina safi la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, sema amen. Nimesema ya kwamba kuna kuwaga na vipindi ambazo nimeziita ni vipindi ambazo mara mingi huwa hazipendezi sana, but there is something that encourages me. In 2 Corinthians chapter 6 and verse 9 to 10. 2 Corinthians, nisaidie hiyo 2 Corinthians, alafu kutoka hapo tuendelee. Chapter 6 and verse 9 to 10. Oh God. Maandiko inasema hivi, ati sisi huwa kama tunahesabika as unknown. 2 Corinthians chapter 6 verse 9. Yaani tukiangaliliwa tunawekwa katika category ya as unknown and yet well known. As dying and behold we live. As chastened and yet not killed. Yaani tukiangaliliwa tunaonekanaga kama watu ambaye wanaangamia ama watu ambaye wanakufa, lakini tazama tunaishi. That's why nimekuja kukuongelesha asubuhi ya leo. Sisi ni wale ambao tukiangaliliwa, tukipimwa, Nakumbuka siku moja, kwa sababu kuna vipindi ambavyo tumewahi pitia. There was a mother, maana ni rika ya mama yangu ametulea kule nyumbani, and this woman angetembea kwetu, maana tulikuwa tumegawanyishwa na barabara, na kila wakati angevuka upande huu mwingine kwetu ama atuone kule nje. I don't know what was all about this woman. Yani alikuwa anatuandikiaga mpaka anaandika na mguu, anasema na Kikuyu, alafu nikutafsiria, anasema da inywe damwikirira onoti. Yani anachora zero na mguu, sijui kama unanielewa. Anachora zero na mguu, anasema inywe damwikirira onoti, yani nyinyi nimemwekea tu sufuri. Yani alituangalia kama familia, yani alituangalia kama watoto wa wazazi wetu, akaona ya kwamba there is nothing about us. Yani akaona we are going nowhere. Yani akaona we cannot make it in this life because we are the people wenye kamare ilichezewa kwetu. Sisi ni wale ulikuwa unabeba bag unajipeleka. Ulikuwa unajua wakati wa parade ni wakati wa kufukuzwa. Unajichukulia bagi yako unaenda unasimama hapo. Maana ulikuwa unajua jina ya kwanza ni yenyu, watoto wa Peter, mnafukuzwa. And so that was our life. Nataka kukuambia there is a God. Sisi ni wale tulimaliza shule tukaangalia, tukatamani makaratasi tuko nayo mikononi, tukajiuliza na watu wanaendaga aje secondary? Yaani uko na makaratasi mingi umeitwa shule, lakini something is not working out. Ukiangalia mzazi atasema nini, hata aongei, maana hata ajui kutaendaje. Nikabakia na makaratasi yangu ya standard 8 na nikabakia na kutamani. Nikajiangalilia watu wa secondary mpaka siku moja matamanio ikaisha. Mwaka ikaisha ya kwanza, ikaisha ya pili. And then I remained that way. Sijui ama naongelesha mtu leo. Alafu Mungu amenileta, nimepata familia. And then one day, baada ya muda mrefu, watoto wetu wamekuwa wakubwa, wamesoma, wamemaliza, wako kazini. And then mtu mmoja siku moja kazini anaanza kuniambia ati na wewe utaenda shule. Sasa nikashinda, unaambia baba aende shule. Baba ameshasomesha, amemaliza. Nikaona huyu mtu kuna vile anaanza kunichokora, ni vile asemi. Unajua kuna mtu anaweza kuingilia mambo useme huyu ametumwa na nani sasa huyu? Akaniambia itabidi. Mimi nikapuuza, nikaanza kumtorokaga kwa njia, natoroka pande hii. And then one time akaniita kwa ofisi akaniambia, na ile mambo unakumbuka ya shule? Akaanza kunikera, nikaenda kwangu, nikakuta mke wangu na watoto tukiwa hapo. We are friends. And then nikaanza kuwapea story, nilikuwa naongojea watani defend, waniambie what is that. Nikamwambia imagine kuna mtu anasema niende shule. Wakaniambia yes dad. Ha! Akaniambia si ndio. Sasa nikawaangalia wote hivi, nikasema kimeumana. Let me tell you, God is at work in your life. Haijalishi vipindi vimekuaje kwa maisha yako. Kuna Mungu ako kazini. Uzuri wa Mungu akiamua kukupush, anakupushiki kwa makusudi. Yeye hakujai kukupusha kumalize, anakusukumaga kwa makusudi. Ungeniona nimebeba bag, alafu mwalimu sijui alijitokeza wapi, alikuwa amengojea niseme nitasoma, akanipatia vitabu zote mpya bag. Wewe una imagine mtu aliachanaga na shule hizo vipindi. Nikaingia kwa nyumba wakafikiria ni shopping na haikuwa ni shopping. Nimebebeshwa bag, nimepewa vitabu mpya mpya, form 1, form 2, form 3, form 4. Sijui ndio. Mpaka siku moja my daughter saa 9 akapata nikisoma asubuhi, akaniuliza, "Daddy, unashikanisha?" Nikajua hivi ni vipindi, nikamwambia yes. Yaani mpaka nimeamka saa 9 unaangalia hesabu juu inaenda pande hii ama inarudi pande hii. But something was cooking. Maandiko inasema hivi, but her mother refused and said no, he will be called Job. And that's why nimeamua kukuleta mahali dakika chache zijazo Maana kuna kitu ambacho nimekumbuka ya kwamba there was a time, let me use testimonies. There was a time katika hali hizi za vipindi nikawa tumekosa fedha za kupeleka mtoto wetu shule. Amepita mtihani, hatujui mambo itaanzia wapi, itakuwaje. And then mahali ambapo nilikuwa nafanya kazi nikaongea na mkubwa wangu. I was working somewhere in a chemist. Mpaka unajua mambo inakupelekaga my friend, mpaka unaanza kukua daktari na uja. Nilisikia pastor mwingine saizi ni mtu mkubwa wa Mungu alikuwa anauzaga miti ni dawa. Anakuzia dawa inaosha tumbo. Now listen. Nikaenda nikajiongelesha kwake, nikamwambia unisaidie hivi na fedha fulani, alafu kila mwisho wa utakuwa ukinikata mwisho wa mwezi. Ile mshahara nasema nitakuwa nikikatwa labda itamaliza mwaka. Maana kale kamshahara nimemwambia nisaidie na 20,000, nikaandikishwa maneno, nikasign, nikapatiwa 20,000, mtoto akaingia shule. By that time ikakuwa nilikuwa nimefutwa kazi, lakini nikawa Mungu ametengeneza mambo, and then nikakuja nikaitwa kazini nikiwa pahali pale kwa ile chemist. Nikakuja nikaambiwa ya kwamba unaweza penda kurudi kazi. Nikamwambia kwa nini nisirudi, nikikumbuka vile nimepitia mambo mingi. And then yule mkubwa alituita, nikaingizwa kwa ofisi yake. Tulipoingia kwa ofisi yake, the man ambaye alikuwa ametufuta kazi wakati hiyo ndio bado nilipata akiwa yeye ndiye amekalia kiti. But because God was at work, hata hakukumbuka alikuwa ametufuta kazi. Bwana Yesu asifiwe. Nikarejeshwa kazi. Kile nilikuwa nafikiria ataenda kuniambia ni report on Monday, akaniambia ni report saa hiyo. Nikachanganikiwa kidogo. Nikashindwa nitaambia ule wa chemist aje na nimeacha kazi kidogo nikuje hapa niambiwe mambo. Nikifikiria nitaambiwa ni report Monday ili nimjulishe. Listen, nilipoingia kazi ili nimpigie simu baadaye nimwambie vile kulienda, yeye akanipigia mbele. Nikajaribu kumueleza, akaniambia njoo tuonane. Akaniambia tukutane mimi na mke wangu kwa hoteli. Tukapelekwa kwa hoteli kubwa. The next day akatuitishia chai, sijui ama ni sisi tulilipiwa ama ni sisi tulirudi kulipa baadaye. Akatuambia mambo ni mawili, urudi kazi hapa kwangu ama unipatie 20,000. Nikamwambia lakini si unaelewa vile mambo ilienda, nimerudi tu kazi kwa profession yangu juu ni mambo ilikuwa imeniharibu. Akaniambia tusiongee mambo mingi, mambo ni urudi kazini kwangu ama unipe 20,000. We had nothing at the time. Nikaongea tukiwa na mke wangu, nikaongea neno la imani, nikamwambia give us only 2 hours. Akasema ni sawa. Tulipotoka hatukuwa tunajua tunaenda kutoa wapi hizo 20,000. I remember tulipotoka nje na ni Januari, jua imewaka, tukaona mtumishi fulani. By that time alikuwa tunashiriki naye, amebarikiwa, anatembea na gari kubwa. Tukasema huyu ndio atakuwa mwokozi. My friend, tulimfuata town mpaka tunajaribu kusimamisha gari ili isimame tupate msaada, ikatupotelea. Nimekuja kusema God is at work in your life. I remember tukiwa kwa hiyo meza, kile alituita siku hiyo alituambia kwamba you are a family of shame. Nikaangalia mke wangu nikasema afadhali ningeambiwa nikiwa peke yangu. Lakini ametukalisha kwa meza, alafu anatuambia you are a family of shame. Yaani mimi pamoja na mke wangu, mtu anakuambia kwa uso you are a family of shame. Nimekuja kusema you are not a family of shame. You are not a family of shame. Sasa sikiza hii, maana nataka kukuingiza mahali. Maandiko yanasema ya kwamba it was a time ambapo maandiko inasema ya kwamba Zakaria alikuwa Mungu amekutana na yeye. Na wakati ambapo Mungu anakutana na yeye ni wakati ambapo maandiko yanasema ya kwamba she had been called by an angel alipokuja kwa Maria na anamwambia kwamba your cousin Elizabeth that ambaye amekuwa akiitwa tasa, she is now 6 months pregnant. Yaani yule ambaye watu walimjua kama tasa, yaani yule ambaye mapito ilikuwa imempatia jina, Yaani yule mapito ilikuwa imemsababisha asikie ni kana kwamba Mungu alinisahau, lakini maandiko yanasema ya kwamba malaika anaambia Mariamu, that cousin of yours now, wale waliokuwa akimuita tasa, sasa amebeba mimba ya miezi 9, kumaanisha ya kwamba now she is not an ordinary woman. Nakumbuka kijana mmoja tulipokuwa tumepitia mapito na tukawa tumewekelewa katika hali ya kimaisha, tukaambiwa sisi tunavuta bangi, sisi tunapiga watoto wale wengine kijijini, na tukawekwa ndani kwa DCI. Nakumbuka wakati huo, na wakati huo tukawa tumepigwa vita vikali, and then because we were like 4 young men, kijana mmoja tulipokuwa tumepigwa vita vikali akalia sana, maana tulikuwa tunapigwa na women. Women pia wanajua kututengeneza. Jamaa akaulizwa, alipolia sana akaulizwa, we ni mwanaume ama ni mwanamke? Maana mwanaume anajulikana yeye anajikazaga kimwanaume. Jamaa akalia na nguvu akasema kwamba mimi ni mwanamke. Immediately nikashangaa nikasema ya kwamba what kind of a man are we with? Kwani urafiki yetu alifanyikaga mwanamke lini? But let me tell you, kuna mambo inakusukumaga inataka kukubadilishia your identity. Yaani kuna mambo inakusukumaga unasikia kubadilisha your identity. At least alitusaidia tukaachiliwa. Lakini baadaye nilikuwa namuuliza, sasa nini ilituma useme wewe ni mwanamke? Akaniambia wewe ukuona vile tulikuwa tumepigwa. Nasema hata mambo ikikuendea murama, do not change your identity. There is a name by which the Lord calls you. Isaya anasema ya kwamba mimi ndiye Mungu ambaye nimekuita kwa jina lako, ya kwamba you are mine. Yaani mimi ndio Mungu ambaye nimekuita kwa jina lako. You belong to me. You are not just a nobody. Wakati watu wanakuita majina, wewe sio hilo jina, you have an identity. Watu walikuwa wanaitaga my brother, walikuwa wamempatiaga jina ingine hapo, nickname, wanamuita Mutungo, mahindi ya kuchemushwa. Shindwe. Nasema wewe sio hiyo nickname ambaye watu wanakuitaga nayo. You have a value. Wewe kuna value imewekelewa juu yako. Sijui ama huku kuna hizo salamu watu wanasalimiaga ekada, egathe. Umeshaisikia hizo salamu? Labda huku hakuna sana. Iko. Kuna mtu alinisalimiaga egathe, nikaangalia hivi nikapenduka nikamwambia ako wapi, ako wapi? Ako wapi gathe? Ah! Maandiko yanasema ya kwamba wakati Elizabeti alikuwa amemzaa mtoto na wakati ambapo alikuwa amepitia vipindi ambavyo ni yeye peke yake anajua, maandiko yanasema ya kwamba siku ya kutahirisha mtoto ikafika, wakajitokeza. Unajua kuna watu wanakuaga wameongojea mambo fulani ndio wanajitokezaga. Bwana asifiwe. Kuna watu wanaongojeaga mambo fulani. Kuna watu wanaongojeaga graduation ndio wajitokeze. Hatuwaonagi hizo siku zingine. Tunawaonaga siku ya graduate, tunawaonaga siku ya harusi ndio wanakujaga wanasema ai, yako ndio kasichana ka fulani. Let me tell you, watu wakajitokeza, but the moment and the times ambazo Elizabeth walizipitia na mume wake, maandiko yanasema ya kwamba they grew old, yani miaka ikawagonga, yani matumaini ambayo walikuwa nayo, labda tungepata mtoto tungefanikiwa, ikakomeshwa until one day, and that day is today. Mungu akajitokeza kwao, akaanza kuachilia habari, akaanza kuachilia maneno, akaanza kusema kile ambacho kitafanyika. That's why tunaambiaga watu it is good to be here in such meetings, wakati ambapo kunaachiliwa usemi. Kwa hivyo wakajitokeza, wakakuja kufanyia mtoto tohara, alafu wakamwambia huyu mtoto ataitwa Ataitwa Zakaria. Mama yake akawaambia hapana, hata mimi nimekuja kusema leo situkatae. I wish naongelesha mtu. Si leo tukatae. Yaani uangalie identity yako kimaisha, uangalie identity yako kimwito, uangalie identity yako kikaria, useme I refuse, nakataa.
Musa alipokuwa mtu mzima, maandiko yanasema akaangalia, akasema huyu ambaye ninaitanishwa na yeye sitaki kupumbazwa. Akakataa kuitwa mwana wa binti wa Farao. Akakataa. Akakataa. Nasema kuna nguvu katika kukataa. Kuna nguvu katika kusema hapana. Nasema kuna nguvu katika kusema hapana. Elizabeth akaangalia kile ambacho nimepitia. Elizabeth akaangalia maisha ambayo tumepitia. And then people have arrived na wanataka wamuite mtoto wangu Zakaria. Maana jina Johana inamaanisha ya kwamba grace of the Lord. Yaani ameneemishwa na Bwana. Nimekuja kusema tuko kipindi ambacho tumeneemishwa na Bwana katikati ya mambo ambayo tumepitia, katikati ya misukumo, katikati ya pressure za maisha, tumeneemishwa. Hatutakubali kuchange our identity. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka siku moja maandiko inasema hivi ya kwamba what Zachariah had gone through. What Zachariah had gone through. Maandiko inasema ya kwamba alipokuwa aking'ang'ana na malaika, wakati ambapo Yohana analetwa katika maisha yao, wakati ambapo kuna hiyo kuna kule kukuwa na shifting, wakati ambapo alikuwa aki-argue the case with the Lord. Unajua kuna wakati ambapo unapitiaga mambo mazito and you begin to argue. Wakati ambapo season imefika, unajikuta ya kwamba hapo ndipo unasikia sasa ku question. Sasa maandiko yanasema ya kwamba Zakaria akaanza kuuliza malaika ya kwamba itakuwaje? Yaani miaka, kwani Mungu ulingojea mpaka ifike? Kwa nini uliongojea ifike mpaka hapa? Sasa alafu itarudi iwezekanaje? And then malaika anamwambia kwamba utakuwa bubu mpaka hili neno litakapotimia, because the word will always come true in its time. Maana neno litakuja kuwa kweli kwa wakati wake. So maandiko yanasema ya kwamba akafanyika bubu. Nimekuja kukuambia kwamba kuna mambo ambayo imeendelea kufanyika kwa sababu ya wewe in your process kufanyika kile ambacho Bwana anataka ufanyike. That's why to be in this church, that's why to be a minister in this church, that's why to be where you are today, kuna process imekuwa ikiendelea so that you might become. Nakumbuka siku moja, acha nikuelekeze mahali kidogo. Things happen and it is only before you have regretted and hated God in the calling that God comes for you. Ya kwamba kuna wakati ambapo mambo hufanyika na before you regret, before you come to a place where you would hate God in the calling or in the service, God comes for you. Siku moja nakumbuka ya kwamba we were ministering somewhere. And as we were ministering somewhere, there was an altar call. There was an altar call. Na watu wakawa wametokea. Na watu walipokuwa wametokea katika altar call, maana kuna kuwaga na neema ya kila kipindi. And I was praying for people. Nakumbuka ulikuwa ni mkutano wa youths. And then I recognized a young man. Ya kwamba nilipokuwa nimemuombea hapa na nikaombea wale wengine, baadaye nikamkuta kwa laini tena. Unanisikiza vizuri? Baadaye nikamkuta kwa laini tena baada ya kuwaombea and then I noticed him. And I would speak the grace of God. Nikamuuliza, ndugu yangu, kunaenda, nilikuwa nimekuombea. Akaniambia, pastor, nataka kuconfess kitu. Nikamwambia, nataka kuconfess nini? Akaniambia, mimi nimekuwa katika uimbaji. Najua sasa kuna mahali nataka kuendelea kugusa. Mimi nimekuwa katika uimbaji, mahali ambapo ninashiriki. Nimekuwa katika vyombo ama mcheza vyombo. Nimekuwa katika praise and worship. But before I stand to sing on the altar, mimi nakuwaga nimevuta bangi. Mimi nakuwaga nimevuta bangi.
Sio mara ya kwanza. I was talking to a known well man ambaye alikuwa siku moja amejiunga na uimbaji mkubwa wa taifa na akakuja namba 2, sijui ama ilikuwa ni kipindi gani ilikuwa imepeana hiyo ni nafasi. And that man, after a long time we met, na akawa akiniambia ya kwamba mimi hata ukiniona hivi, kuna wakati ambapo nilikuwa naimba kanisa kule Nairobi na nilikuwa mwimbaji mkubwa katikati ya wale wengine, mwimbaji mwenye ushawishi mkubwa, lakini every time before I would stand to minister, ningetumia madawa ya kila aina, alafu ningekula tropical nijaze kwa mdomo. And he would sing in worship and people wangeanza kukua slain, maana bado Mungu anafanyaga kazi. But the man alikuwa ananiambia kwamba that was my life. Leo nimekuja kuongelesha mtu tunapoendelea, because this is the John. Nataka sasa unisikie ninapomalizia. This is the John that the mother defended so much. Nasema huyu ndiye Johana ambaye tumesoma kwa nini mama yake anamkatalia. Kwa nini mama yake anasema ya kwamba hataitwa Johana? Kwa nini mama yake anasema ya kwamba there is an, I mean, hataitwa Zakaria? Kwa nini anapigania hili jina? Nilikuwa naangalia nikaona ya kwamba she is just a woman like any other woman, lakini ni mama ambaye alikuwa amejikusanya akajua ya kwamba what I have gone through, I cannot just let it go, na sitaruhusu ikuwe affected of the things ambazo huwa zina affect vipawa. Mama akawa amejua zile changamoto nimepitia, ule uchungu nimekuwa na huyu mtoto, maana labda hakujua ama atakuwa na mtoto mwingine baada ya hiyo miaka yote kusonga. Labda alisema hii ndio neema Mungu amenitunukia, akasema this is the only child I can look for. Leo nimekuja kuuliza ya kwamba is still John? Yaani Johana bado ni Johana ndani yako? Sijui nitumie hiyo lugha. Je, bado Johana ni Johana ndani yako ama ni Zakaria? Mama ana defend Johana, and that is how God defends that which belongs unto him. Hivyo ndivyo Mungu anapiganiaga kile ambacho ni chake. And that's why nimekuja kusema leo ya kwamba wewe, hebu jiulize, wewe Johana ni wewe ama ni nani? Mimi nafanya kazi hospitalini kule Molo, na one time watu walinipata wakaniambia ya kwamba unakaaga aje huku peke yako? Nikamwambia si niko na familia na familia yangu iko Nakuru. Wakaniambia mtu akaagi hivyo, si utafute mpango ya kando. Sasa unakaaga aje huku peke yako? Ah? Are you ready to defend the John in you? Are you ready to defend the John in you? Mama akasema hataitwa hivyo, maana huyu hatakuwa wa kutangatanga, maana huyu hatakuwa wa kufanya mambo ambayo hajaitiwa kufanya. Akasema his name will be John, he will not be called Zachariah. Siku moja tuli argue na watu na walikuwa ni watu wa kanisa. Usiniulize ama walikuwa watu wa nje, walikuwa watu wa kanisa. And we began, I don't know who came with the topic. Na akaanza kuuliza, is pornography good for the family? And others wakaanza kusema ni mzuri, inasaidia familia. Na wengine wakasema inajenga familia vizuri sana. Na kukawa na topic. Are you ready to stand for the John? Because this is the John that is set apart. Huyu ndiye Johana ambaye ametengwa. Na nimekuja kusema leo ya kwamba kuna kupigana kukubwa, kuna vita vinaendelea kati ya wale ambao wamebeba ukuu. Men that are carrying greatness, women that are carrying greatness.
And that's why Elizabeth anasema ya kwamba she defended, akasema hataitwa jina lingine, ataitwa John. Some ladies met me in my office, I was doing some study. And then wakakuja wakaniambia ya kwamba Pastor, si utuhubirie. Pastor, unafanya nini? Nikamwambia mimi nasoma soma neno. Si utuhubirie. Then wakaingia kwa ofisi, tukaanza kuongea nao, two ladies, young ladies. In my conversation with them, I was giving an example and I was saying to them, hili jambo ni kama vile wewe unaweza kuwa unajisikia wewe ni mwanaume ingawa wewe ni msichana. And then the young lady akaruka juu karibu agonge ceiling na akatoka nje. Nikauliza kwani nimefanya nini? Akarudi akaniambia kwani mtu alikupatia story yangu? Nikamwambia story yako na tumekutana leo. Akaniambia tunaweza ongelea pale nje kidogo. Nikamwambia sawa, tukaketi hapo nje. Akaniambia hiyo mambo unasema ni hivyo. Mimi najisikiaga mimi ni mwanaume. Akaniambia mimi ndio nitasema nitatumia jina gani? Mimi ndio ninatafutaga girlfriend, mimi ndio naongeleshaga msichana mwenye nataka, mimi ndio boyfriend. Sijui munaeleweka hii lugha. Nasema are you the John? Ama kuna mambo ambayo imeanza kukusukuma? Nini hiyo unasikia ya kwamba mimi nilikuwaga Johana, Mungu alikuwa amenitenga kwa sababu ya kusudi hili. I was good in singing. I was good in giving. I was good in supplying what was needed in the church. Lakini sasa imefika mahali nasikia ya kwamba I am no longer the same. Nimekuja kukuuliza, je, Johana bado ni Johana ndani yako? Nini hiyo ambayo unasema ya kwamba unapigana nayo wakati kama huu? Nini hiyo ambayo unasema unapigana nayo wakati kama huu? Siku moja tulienda retreat na watu wa Mungu, tukacheza mpira, tukafurahi, alafu tukasema tukue na dakika 15 tuongee. Tulipokuwa tukiendelea kuongea, a young man akasema, do you know, kwenye wakati mioyo imefunguka ndipo unajuaga ama Johana ni Johana ama aliharibikaga. Sijui ama naongelesha mtu ama nitatumia lugha gani. We played together, tukachangamana, tukacheza, tukafurahia, and then tukasema baadaye tukuwe na dakika 10, we share the word of God. And because the hearts of men and women were opened, ndipo mmoja alianza kutuambia ya kwamba mimi hata leo usiku sikuwa nimelala kwangu, nilitoka kwa mtu fulani. Mwingine akatuambia mimi nina kasigara kalinishindaga kuvuta, mimi najikutaga before hata niunganishe vyombo na kutaga nimeenda kuvuta kasigara. Let me tell you, God is concerned with the John in you. Vile mumenyamaza. Nasema Mungu anahusika na Johana aliye ndani yako. Because there is a purpose for each and every one of us. Elizabeth akapigania, akajua ya kwamba mtoto wangu alikuwa introduced when he was still a young boy. Yaani mtoto wangu alikuwa introduced by a great prophecy. Aliannounsiwa kukuja kwake akiwa mtu mkubwa. Yaani Elizabeth akaanza kujua. Ilikuwa imesemekana ya kwamba mtoto wangu Johana, he will move in the spirit of Elijah and the power or, and the prophet. No, he will move in the spirit of Elijah, the prophet of fire. Andika hiyo. Yaani alikuwa Elizabeth, kile kilikuwa kinamweka uchungu, analinda Johana. Anakataa aitwe jina lingine, maana anajua walipotokewa. He was introduced, he was announced greatly that he will move or he would move in the spirit of Elijah, the prophet of fire. Jambo lingine ni ya kwamba the parents walikuwa wanajua kile ambacho walikuwa wamepitia, ingawa walikuwa ni wenye haki. Na maandiko yanasema katika, hebu tuwekewe katika kitabu cha Luke chapter 1 and verses, ninapomalizia, Luke chapter 1 and verses 80. Luke chapter 1 and verses 80. Nataka nikuonyeshe kitu alafu tuombe.
Luke chapter 1 and verses 8. Sikiza maandiko inasema hivi. So the child grew and became strong in spirit and was in the desert till the day of his manifestation to Israel. Yani huyu Yohana ambaye anaongelewa, huyu Yohana ambaye Elizabeth anamlinda. Kwa nini analindwa hivi? Maandiko yanasema ya kwamba the child began to grow and he grew strong and became strong in spirit. And he remained in the desert waiting for the day of manifestation. Kama kuna kitu ambacho shetani ameinuka kupigana nacho ni the day of your manifestation. Au kunisikia vizuri? Nasema kama kuna kitu shetani ameinuka kupigana nacho, that's why you are in a struggle day in day out. That's why you are guilty. Maana kama kuna kitu adui ameachilia kwa watu ni guilty. Kama kuna kitu adui ameanza kufanya, people are not living their today because their yesterday is voicing. Nasema watu wameshindwa kuishi siku ya leo kwa sababu jana bado inawanenea, inawaongelesha. Wakati Musa alikuwa amejaa neema na alikuwa anajua ya kwamba nimeitwa nikomboe watu kwa mkono wangu. Maandiko yanasema ya kwamba hapo ndipo alienda akaulizwa, who made you a judge? Na baadaye alipokuwa akitenganisha vita akafanya mess. Na mess zinatokeaga. Ambia mwenzako saa zingine mess zinatokeaga, lakini hatukaagi kwa hizo mess. Musa akafanya mess, akajipata mtu mwenye alikuwa mzuri ameua na amefanya mazishi one man. Sijui aliombea aje hiyo mazishi na kulaza pema urudi kwa mchanga, sijui. But akajipata amefanya mazishi. And then tomorrow kukatokea kitu kama hiyo hiyo, akaenda bado kuleta solution because alikuwa anahisi niko na solution kwa generation hii. Alipofika pale, mmoja wao akamwambia, unataka kunifanyia vile ulifanya jana, ama unataka kunifanyia vile ulifanya? Musa akasema imejulikana. Uliza huyo mwingine mwenzako, ni nini hiyo ulifanya jana? Bwana asifiwe. And then safari ikakuwa refu, ikacost Musa 40 years. Ameenda jangwani. Maandiko yanasema hata alipokuwa huko amezaa mtoto, jamaa alikuwa ameshakufa moyo. Jamaa alizaa mtoto akamuita Gasho, ambayo inamaanisha ya kwamba stranger. Imagine mzazi akuzae akuite stranger na ni baba yako. Musa amekufa moyo. Kuna voices ambazo zinamuongelesha za jana, ameshindwa kuishi today. Leo nimekuja kukuleta today. Leo nimekuja kukurejesha today. Nimekuja kukuambia ya kwamba you can live your today. Na kama kuna past ambayo imekuwa ikinena kwako, tutaishughulikia leo kwa jina la Yesu. Musa akatoroka. Musa akijaribu kusikia sauti ya Mungu, anasikia, my friend, one day nilikuwa nimepitia hali nzito. Nikaangalia jamaa fulani na tulikuwa tunavutaga na yeye sigara, mimi nikaokoka. Lakini mambo vile inaenda na mama sauti na nikamwangalia hivi nikasema najaribu kufanya mkono hivi na itoki. Akienda kujipendua hivi narudisha. Lakini nasikia kumwambia nipatie kasigara. Siku moja nikasikia nitarudi kwangu kama nimelewa. Nikakaa kwa jua, jua imenichoma na sijui. Mambo inanisumbua, nasikia leo nitarudi kwangu kama nimekunywa. But thank God it never happened. Leo tumekuja kwa sababu ya hao majohana ambao wameshindwa. Yaani greatness yenye wako nayo ni kubwa, lakini imekuwa tampered, lakini imesumbuliwa kwa njia moja na nyingine. Kuna mtu anasema ni kuniona mnanionaga. If only I would tell you my story. If only I would tell you kile ambacho kimeendelea kupambana na maisha yangu. Nimekuja kusema leo ninapomalizia, you are the John. Mungu ako bado na haja na wewe. Mungu bado anaangalia, anasema ya kwamba this is my daughter and my son. Yohana alifika mahali, maandiko yanasema ya kwamba ingawa amenenewa mambo makubwa, waiting to manifest, lakini siku moja mambo ilipochacha akajipata amewekwa prison. Dakika zangu zimeisha. Na alipojipata amewekwa prison, naambiaga watu prison sio mahali pazuri. Nimewahi shikwa nikawekwa ndani, wenye walikuwa huko ni wajuaji, wakaona nimevaa longi mzuri kuwaliko, nikaambiwa nitoe. Wakachukua yangu nikavalishwa yao.
Wewe usitake kuona hiyo picha. Na nilikuwa nimeshikwa nikiwa na rongi mzuri ya safu kwa zile za kitambo jeans. Lakini nilipoingia huko nikaambiwa come come come. Toa hiyo, nikamwambia nani atoe, kutoa ni kufanya nini? Ile mambo nilifanyiwa hapo unatoa haraka haraka my friend. Huko nje watu wana huruma na wewe. Nikapeana safu kwa nikavaa ingine inakaa tu jera. Bwana asifiwe. Unaishikia tu hapa isianguke juu, mwenye amekupea ni mkubwa. Jela ndio hata haikuwa jela, nadhani ilikuwa hata ni cell. Criminal, watu wako huko wenye hawajali maisha. Nikaona watu wakiambiwa wafagie choo na mikono. Huko ndio mtu anafanyishwa kazi zote mbaya. I'm talking to somebody today. Yohana akajipata ako ndani. Akachukua watu wake akawaweka maneno kwa mdomo, akawaambia endeni muulize huyo Yesu kama ni yeye ama tungoje mwingine. Ama tutafute mwingine. Mwenye anasema tutafute mwingine hata ameshakamatwa. Hata hiyo kutafuta mwingine sijui atatafuta aje. Lakini walipoenda wakapata Yesu ako busy. Wanaume walipofika kwa Yesu wakapata environment ya Yesu bado kuna uponyaji. Vijana wanatolewa kwa addiction. Wamama wanarejeshwa, wazee wanarejeshwa. Yesu akawaambia endeni mpeleke hiyo ripoti muambie bado mambo hivi ndivyo inavyoendelea. Endeni mueleze Yohana kile mumeona. Nimekuja kuongea na Yohana. Yohana mwenye alishikwa. Nimekuja kuongea na Yohana. Yohana mwenye mama yake aligharamika kumuhifadhi. Akasema hatabadilishwa jina. Nimekuja kuongea na Yohana mwenye anasema hii ndio addiction. Na shindago ni shetani gani ilinikujia. Nimekuja kwa Yohana. Nimekuja kwa mtu ambaye analiaga machozi kwa pilo yake. Anashindago mimi nitafanya nini? Ni nini hii? Na ilinitoka wapi? Elizabeth akasema hataitwa jina lingine. Akawa amelinda, akawa amehifadhi. Nimekuja kusema you are the John. Remember, God loves you. Remember, it is not the end of you. Don't give up in such a time. There is a restoration. That's why you came to this service. Because you are the John. Unasema mimi. Ni mimi unaongelea hiyo mambo. Siku moja mambo ilinisumbua mpaka nikasema sitatokea altar call. Nikaambia Mungu, kama unajua kenye unasema ni mimi inahusu, nikute hapa penye niko. Mhubiri anaendelea kusema ya kwamba nataka kuomba na watu. Nikaambia Mungu, kama unaona ninafaa unaweza nikuta. My friend, nikagongeshwa chini penye nilikuwako. Because nilikuwa naona hata nitaenda kusumbua huyo mhubiri. Because the things I have gone through, hata anaweza kuwa labda haelewi. Leo ni wewe tumekuja kwa sababu yako. Wewe ambao inakaa kana kwamba mambo haikueleweka juu yako. Nimekuja kwa sababu ya Yohana. Simama kwa miguu yako.